Epi Charles mwenye umri wa miaka 24, mkazi wa Iyela jijini Mbeya, amehukumiwa kifungo cha miaka 4 jela baada ya kupatikana na hatia ya kuiba mtoto katika wodi ya wazazi hospitali ya mkoa wa Mbeya. Akisoma mashtaka katika kesi hiyo namba 22/2018, wakili wa serikali Francis Rogers mbele ya hakimu Rashid Chaungu wa mahakama ya wilaya ya Mbeya amesema mtuhumiwa alitenda kosa hilo Februari 1 mwaka huu katika hospitali ya mkoa wa Mbeya. Wakili Francis amesema kosa hilo ni kinyume cha sheria kifungu cha 169 A sura namba 16 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2002. Mshtakiwa alikiri mbele ya mahakama. Akijitetea mbele ya mahakama, Epi amesema alifikia hatua hiyo baada ya kudumu katika ndoa katika kipindi cha miaka 4 bila kupata mtoto. Aidha, ameiambia mahakama hali iliyomsononesha, kwani naye alipenda kuitwa mama kama wanawake wengine. Baada ya kusikiliza upande wa mashtaka na utetezi, hakimu Rashid Chaungu alimhukumu kwenda jela kifungo cha miaka 4 kama fundisho kwa watu wenye tabia za wizi wa watoto.
Jordan Secondary School iliyopo Kunduchi Mtongani jijini Dar es Salaam, inayoendeshwa kwa kufuata misingi ya dini ya Kikristu, inatangaza nafasi za masomo kwa ada ya shilingi 600,000 utakayolipa kidogo kidogo kwa awamu. Wasiliana nao kwa simu nambari 0678477869 au 0715340749 na 065505332232 kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2018. Pia nafasi kwa resitas na QT. Shule hufundisha masomo ya sayansi, sanaa, biashara pamoja na masomo ya kompyuta. Shule ni ya kutwa kwa wanafunzi wa jinsia zote, ila nafasi za bweni ni kwa wasichana tu. Ewe mzazi na mlezi, mpeleke mwanao Jordan Secondary kwa ada nafuu.